Na tuangazie sasa ripoti nyingine kutoka kanda ya Ziwa huko mkoani Kagera, ambapo mkuu wa mkoa huo Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu amewataka wananchi kuacha tabia ya uchomaji wa moto na kuingiza mifugo katika mashamba ya miti na hifadhi za taifa ili kuhifadhi na kulinda mazingira. Mkuu huyo wa mkoa wa Kagera amesema hayo katika hafla fupi ya makabidhiano ya madawati kutoka kwa wakala wa huduma za misitu nchini katika mkoa wa Kagera kwa ajili ya kumaliza tatizo la madawati mkoani humo. Mwandishi wetu Charles Mwebea na ripoti zaidi.
Mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu akipokea msaada wa madawati 595 kutoka kwa wakala wa huduma za misitu hapa nchini TFS yaliyokabidhiwa na meneja wa shamba la miti Rubare Juma Mwita, ikiwa ni utekelezaji wa azma ya serikali ya kumaliza tatizo la uhaba wa madawati nchini. Meneja wa shamba la miti Rubare Juma Mwita anasema kuwa licha ya TFS kutoa huduma mbalimbali katika jamii inayozunguka shamba hilo, bado inakabiliwa na changamoto kadhaa.
Mioto hasa nyakati za kiangazi ni changamoto kubwa, hasa eneo la miti michanga safu ya Kajunguti kule Misenyi. Mbili, uingizaji holela wa mifugo msituni kwa ajili ya malisho hasa kule Misenyi.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu anawataka wananchi mkoani humo kuacha tabia ya uchomaji moto mashamba ya miti, ilhali wakijua kuwa kwa kufanya hivyo wanaharibu mazingira.
Miti inachomwa ovyo, juhudi zenu zote zinarudi zero. Kule Kajunguti kumechomwa sana, nimesikitika sana. Ukipita pale unaweza kulia. Mtu amepanda miti yake, au kama hivi serikali imepanda miti yake kule kwa ajili ya manufaa ya nchi, wewe kwa urahisi kabisa unakwenda unachoma miti. Kwa kweli ni kitendo kibaya, ni uhalifu.
Kutokana na uwepo wa shamba hilo katika kata ya Maruku wilayani Bukoba, baadhi ya wananchi katika kata hiyo wameelezea namna wanavyonufaika kwa kupata ajira inayowezesha kujikimu kimaisha wao na familia zao.
Mimi nafaidika vizuri, nalipwa mshahara, nafanya kazi zangu, nalea watoto. Sasa hivi labda mtu unataka miti ya kujenga, unakuja hapa unaomba, unaandika barua, unapewa. Alafu kuna miti tunapewa kiasi fulani, na wewe unaenda unapanda kwenye shamba lako.
Aidha, TFS katika kipindi cha msimu huu wa mvua inatarajia kupanda miti ipatayo 800,000 katika shamba la miti la Omukajunguti lililopo wilayani Misenyi na kutoa elimu juu ya umuhimu wa uhifadhi wa mazingira. Charles Mubea, TBC, Bukoba.